Ataweza kuvumilia makosa yangu? Ukiona kosa dogo anagubwa, ananungunika siku nzima, wiki nzima, kata mawasiliano, window shopping bado hiyo. Lakini kwa kijana, kijana anapaswa kujiuliza maswali gani? Maswali ya kijana kujiuliza, je, binti huyu ataweza kunisaidia mizigo ya maisha? Ukiona ni mbinafsi, yeye tu, yeye tu, mimi kwa kweli, mimi kwa kweli, ujue hapo kimbia, bado window shopping. Mvuto wake utanielekeza katika sifa njema? Upendo wake utanipa furaha au majonzi? Je, ataweza kuratibu majukumu yake kama mwanamke na mama? Na je, ana uangalifu katika matumizi ya fedha na uchumi, au atatumia kila pesa kwa ajili ya kujipamba na mavazi? Usione tu yeye ni kiatu ni kilo, sema yani huyu ndo kitakuwa kioo changu. Maisha hayatakwenda. Lazima uzingatie. Na haya sio ya kwangu, ni kutoka kwa mwandishi mzuri kabisa wa mambo ya familia Ellen G. White katika kitabu cha Nyumba Yenye Mafanikio. Mwisho, kijana, furaha, mafanikio na ushindi viko mikononi mwako. Je, uko tayari kufanya maandalizi kabla ya kuingia kwenye uwanja wa mapambano? Kama uko tayari, ukizingatia hivi vitu vitatu, utakuwa na maisha yenye furaha. Utashinda, utaiona miale ya ushindi, maana ushindi uko mikononi mwako na sio mikononi mwa mama yako, kwenye kazi ya mama yako, kwenye kazi ya baba yako. La, si muda mrefu wanastaafu, si muda mrefu watazeeka, si muda mrefu watakufa. Utabaki namna gani? Jitegemee mwenyewe, na Bwana yuko tayari kukushindia, maana ameahidi hivyo. Mungu awabariki vijana.